Asifiwe.
Amina Pastor. Karibu sana.
Shukran. Shukran. Oh. Nini? Hebu tuanze maombi. Asante Baba ulioko juu kwa ulimwengu wa roho, tunakuita tena mahali hapa Baba, tembea nasi mwanzo mpaka mwisho Baba. Mwangalie huyu binti, mponye mapepo ya uchawi yashindwa katika kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Hebu mfungue kamba, mfungue kamba. Oh Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu. Asante Baba, maana ni wewe mwenye nguvu na kuna mwingine zaidi yako. Kuanzia sasa namweka huru huyu binti aanze kuwa salama. Mapepo shida!
Pasta, umeumia?
Jina la Yesu. Oh, jina la Yesu. Oh. Huyu atakuwa ana jini msukule huyu. Kwa Kiruga. Osha para papa karapatakacha. Usana kwa jina la Yesu. Shit. Oh Yesu. Oh Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Ingilia kati vita. Ingilia kati vita Baba. Ni wewe mwenye nguvu. Ni wewe mwenye utukufu. Ni wewe mwenye uponyaji. Kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na mimi niwe Baba mwenye nguvu, na mimi niwe Baba mwenye mamlaka, na mimi niwe Baba mwenye sheria, na mimi niwe Baba mwenye heshima. Mponye huyu binti. Mapepo ya kila aina yatoke katika kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mweke huru kuanzia sasa hadi milele, awe salama Baba, kwa jina lako Yesu lenye nguvu na heshima na ufahari. Naamini umetenda katika kwa jina la Yesu. Oh Jesus. Oh Jesus. Thank you Jesus. Oh Jesus.
Mchungaji,
Oh my God.
Latifa mdogo wangu.
Oh. Oh. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Binti. Nakumbuka mara ya kwanza tulivyomaliza maombi, nilikwambia uje kanisani, lakini sijakuona. Unajua binadamu wanatembelewa na mapepo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lile pepo tulolitoa la uchawi bado linakuingilia katika ulimwengu wa roho. Tafadhali naomba kuanzia Jumapili uanze kuja kanisani,
Sawa mchungaji, mimi nitakuja.
uje naye kanisani. Haya basi, mimi naenda sababu nina shughuli nyingi za kufanya na leo tuna ibada kule. Kwa hiyo kama inapendeza mtakaribia pia. Amina, amina.
Naweza kukutoa sasa.
Haina shida. Sawa. Haya, bye.
Haya mchungaji.
Inabidi umsimamie sana dada
Sawa Pasta, sijali.
kanisani kusali na waomba.
Haya, karibu.
Na kama pia leo mtapendezwa mtakuja ibadani.
Sawa, sawa Pasta.
Amina.
Wewe pastor. Pastor vipi? Hebu njoo basi. Oya pastor.
Tumsifu Yesu Kristo kijana.
Amen. Pastor, mimi nakufuata wewe uniombee, afu nakuona kama uko mbio. Vipi pastor mwanetu?
Nilikuwa nawe kanisani kijana.
Naomba maombi.
Unataka maombi?
Nataka maombi.
Sawa. Piga magoti.
Kwa hiyo nipige magoti.
Yeah.
Nipige magoti.
Piga magoti.
Oya.
Ama vipi pastor?
Safi, safi. Asante Yesu. Asante kwa kumleta huyu kijana. Leo kaamua kuacha mambo yote kakufuata wewe Yesu. Kijana, nifuatishe maneno haya.
Ndio.
Sema, e Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi.
mimi sina dhambi. Wewe mchungaji wewe. Mimi sina dhambi wewe. Koma.
Sawa. Sema, kuanzia leo naacha bangi.
Kuanzia leo we koma we. We hapo kwenye bangi hapo. Mimi bangi siache. Tena ukome.
Sawa.
We niendelea kunipa maombi.
Sawa.
Kwenye bangi siache.
Sawa.
Nipe maombi.
E Bwana Yesu, kasema bangi hataki kuacha. Sema kijana, nitaacha ukibaka.
We unanipa maombi, unataka kujua jinsi gani ninavyoishi kwenye maisha yangu. Si nimekwambia unipe maombi?
Kijana. Sawa.
Hebu nipe maombi bwana.
Sawa. Basi sema hata hili, nitaacha pombe.
We. Naijua hiyo. Hebu ngoja. Sasa sikiza mchungaji. La kwanza umeniambia niache nini?
Pombe,
Pombe. La pili, la tatu, ukabaji.
bangi, ukabaji.
Hivyo vitu mimi ndo vinanipa maisha hapa. Sasa mimi siachi ukabaji, siachi pombe, siachi chochote.
Sasa hivyo vitu Mungu hataki.
Wewe unaona hili? Unaliona hili? Unaona? Hili lisije likakaa hapa.
Sawa.
Fanya hivi. Saula. Saula. Wewe Saula basi.
Mimi mtumishi wa Mungu.
Wewe toa. Saula. Saula.
Sina hela.
Una hela.
Na simu.
Alete simu. Saula. Toa saa hiyo.
Sawa.
Toa saa.
Oya, nipe langu, nipe langu. Nipe langu bro, mimi sitaki mazoea na wewe. Nipe langu, nipe langu. Aibu gani? Aibu gani? Ulivyokuwa unanigaragaza kule ndani, unanigeuza geuza, unanigeuza geuza, sasa hivi unaniambia, we nipe langu.
Alafu usinipandishie sauti.
We nipe langu.
Wewe mwenyewe na sauti vile vile, umesikia?
Unijui? Wewe mimi nakusaula. Oya, nipe langu. Bro, unijui, nipe langu.
Sikiliza nikwambie.
Afu usilete mambo meusi.
Subiri kwanza. Sasa hela yako sikulipi.
Nataka langu.
Jamani, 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 jamani.
Sikulipi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwema.
Wewe umetoka wapi? Hebu toa mambo yako ya kishamba hapa.
Mimi ni Msamaria mwema ambaye nilikuwa napita. Sasa nikaona sio busara. Kuna watu hapa wanagombana afu nikapita tu hivi hivi nikaona sio busara. Ndio maana nimekuja hapa, nataka nijue shida nini.
Eh bwana, sikiliza mchungaji. Umeona?
Ndio.
Udemu huyu kwa naye kwenye loji. Umesikia?
Sawa.
Sasa mimi katika matumizi yangu tulikubaliana kabisa, katika matumizi yangu nimemtumia. Baada ya kumtumia, nikamwambia nitafanyaje? Nitakutumia kwenye Tigo Pesa. Sasa nielewi, unaona anang'ang'ania.
Wewe usiseme hivyo, wewe usiseme hivyo. Afu usiletee hizo, unajua nataka langu.
Binti, nisikilize kwa makini.
Wanasikiliza wewe.
Mimi nimekuja kutatua ugomvi, mwenzio kashanielezea mwanzo mpaka mwisho. Samu yako nayo jielezee ili nijue nitawatatua vipi.
Hivi pastor, nikuulize tu. Hebu nitizame vizuri.
Haina shida.
Hebu niangalie mimi. Unanionaje?
Uko poa.
Mimi wa kulipa madeni? Yaani anamaanisha kwamba ananikopa mimi? Hivi ananionaje?
No.
Ananichukuliaje? Hatukuwa na makubaliano hayo. Sisi ilikuwa twende tumalizane na nilipe changu.
Nisikilize binti.
Kwa hiyo sikiliza wewe. Mtu mmoja wa Bukujero hiyo. Eh?
Hey, wewe
Unajitambia nini? Tulia bwana wewe, mtu mmoja
Binti,
nataka langu.
Bukujero.
binti tulia. Punguza jazba, sababu mimi nimeacha mambo yangu kwa ajili ya nyie, sawa? Kwa hiyo mwenzio kanielezea, nimemuelewa. Wewe inabidi unielezee makubaliano yenu.
Mchungaji, sikiza nikwambie.
Sawa? Ndio.
Wewe kama vipi wewe mnaona kakumaini? Wewe kama vipi ishi naye?
Wewe
Alafu mimi baridi tu. Mimi baridi tu. Wewe ishi naye.
nakwambiaje, nitakufaisha.
Baridi tu. Wewe ishi naye.
Wewe subiri, nakwambia
Achana naye.
Oe, mkope kama vipi?
nitakufanya vibaya.
Wewe anakopeka mkope, mkope.
Ndio, achana naye. Kwa hiyo usiogope.
Langu inaniuma, wewe hujui tu. Mimi langu inaniuma eti.
Sawa. Siku nikipata mimi hela nitakupa basi. Sawa?
Kwa hiyo utanilipa?
Ya, siku nikipata nitakupa, hata usiogope. Ila kuna kitu kimoja ambacho nataka nikushauri. Katika muonekano nilokukuta nao, sio sahihi mtoto wa kike kuishi katika mazingira kama haya.
Kwani koje?
Kwa hiyo kikubwa ninachokushauri, naomba Ujaribu kumrudia Mungu, sababu yeye ndo kila kitu. Yeye ndo alokuleta wewe hapa duniani. Kwa hiyo mazingira hayo hata wanaume hawatakushobokea sababu wanajua mazingira yako. Kwa hiyo ina maana kwamba huwezi ukaolewa milele sababu wanaume wanajua kwamba wewe ni malaya.
Kwa hiyo pastor, unataka kuniambia nini?
Kikubwa achana na mambo hayo, mrudie Mungu
Okay.
ili uje upate mume, uishi maisha ya mwanamke.
Sawa.
Sasa naomba umrudie Mungu. Nifuatishe maneno haya. E Bwana Yesu,
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo dhambi zote nitaacha, nitakurudia wewe.
Kuanzia leo dhambi zote nitaacha, nitakurudia wewe.
Binti, hayo sasa ni majaribu ambayo yanakuwa kama mitihani kwetu sisi mapasta. Wewe nisikilize mimi, nifuatishe. Sijakwambia nishike, unaanza kunishika. Si ndo maisha ambayo nimekwambia uachane nayo?
Sasa mchungaji, hapo kuna shida gani kwangu?
Usinishike wewe, nifuatishe mimi haya maneno.
Haya basi, haya sawa.
Sema, kuanzia leo
Kuanzia leo
nitaachana na umalaya,
nitaachana na huo malaya,
nitafuata mambo ya dunia.
nitafuata mambo ya dunia.
Ah. Oh. Binti, hayo majaribu yamenishinda. Sawa. Kwa hiyo wewe pambana na hali yako, utaponywa juu kwa juu. Sawa?
Bwana Pasta.
Hapana, mimi sitaki.